TanashaDonna Oketch, msichana mrembo kabisa kutoka kipande kile pale cha Kenya. Unaweza kusema yupo katika ukanda wa East Africa. E bana, iko hivyo. TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakikonga sana nyoyo za fansi kutokana tu na zile kazi nzuri ambazo yeye amekuwa akizifanya. TanashaDonna Oketch bwana amekuwa akiimba kwa muda mrefu sana. Toka mwaka juzi, mwaka jana amekuwa akirepresent vyema sana katika career yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya TanashaDonna Oketch aendelee kuvuna respect kubwa sana kutokana na vitu vikubwa ambavyo amekuwa akivifanya. TanashaDonna Oketch yupo katika mahusiano makubwa sana e bwana, complicated e bwana, mahusiano ambayo yamekuiva kweli kweli, na hicho ndicho ambacho tunaweza kusema, lakini sio sisi tu ambao tunaweza kusema, bali ni kutokana na yeye mwenyewe ambavyo ameweza kuposti. TanashaDonna Oketch ameweza kuposti picha, lakini pia akiwa katika jeans, lakini pia akiwa na kibegi cheupe, lakini pia koti jeupe, lakini akaweza kusema complicated complicationships, alafu akaweza kuweka fire, lakini pia akaweza kuweka love, lakini pia akaweza kujitagi TanashaDonna Oketch. So unaweza kuona ni kama vile TanashaDonna Oketch yupo katika complication relationship, but yeye akaendelea kusema tu complicationship, lakini hii ni complication, yes, harder things. Lakini hapa hapa watu wengi wakielewa kabisa kwamba kutokana na ile love ambayo imekuwa ikiendelea pale na ile fire, ni kama vile TanashaDonna Oketch yupo katika complication relationship, kitu ambacho watu wengi wameweza kumaanisha kitu hicho hapo. Lakini kwa TanashaDonna Oketch mwenyewe anaonekana kama vile hayupo katika relationship yoyote ile, kwa sababu the way ambavyo TanashaDonna Oketch amekuwa akidrive vitu vyake, unaona kabisa hakuna mtu yoyote ambaye yupo behind kati yake yeye na mambo yake, na hapo ndipo ambapo utaweza kuona kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao kwa sasa hivi hawataki kabisa katika swala la relationship, bali ameendelea kuconcentrate katika mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya. TanashaDonna Oketch watu wengi wamekuwa wakimtabilia sana kufika mbali kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akionyesha juhudi kwa vitu vyake ambavyo amekuwa akivifanya. Watu wengi walidhani kabisa TanashaDonna Oketch hatafika hata hapa ambapo ameweza kufika, na wakaamini kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wadada ambao ni wazugaji tu, lakini kusema za kweli katika kufanya kazi basi asingeweza kufanya. Lakini TanashaDonna Oketch aliweza kuapprove watu wrong na kuendelea kufanya vitu vikubwa sana mpaka sasa hivi tunaona anatajwa katika nominees tofauti za awards, na kitu hicho hapo ni kikubwa sana kwa msanii, hasa yeye TanashaDonna Oketch, na ukizingatia yeye ni mtoto wa kike.
So bwana, watu wengi ni kama vile kwa sasa hivi pia hawaelewi kutokana na ile relationship ama mahusiano ambayo kwa sasa hivi TanashaDonna Oketch amekuwa yuko nayo. So kila mmoja amekuwa akizungumza lake kutokana na vile ambavyo TanashaDonna Oketch amekuwa akiact katika mahusiano yake, na kila mmoja amekuwa haelewi which is which, kwa sababu the way ambavyo TanashaDonna Oketch amekuwa akionekana akiishi ni kama vile yupo single na hajawahi kumtambulisha mtu hata mmoja na kutuhakikishia kwamba kwa sasa hivi yupo katika relationship, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijijuza sana. TanashaDonna Oketch anawezaje kuishi bila kutokuwa kwenye mahusiano? Kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na kila mmoja amekuwa hapati jibu kamili kutokana na situation hiyo hapo. Lakini na imani kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wenyewe wana majibu sahihi na anajua kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake, bali sisi tumekuwa tukitafuta ule ukweli kwa kuguess, lakini pia kwa kuangalia posti zake, lakini pia tumeshindwa kujua kwa sasa hivi yupi yupo naye katika mahusiano. So bwana, kila mmoja anafahamu kabisa kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakijituma sana Lakini pia watu wengi wamekuwa wakimchimba chimba sana kutokana na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch asingeweza kufanya chochote kile bila DiamondPlatnumz. Na kitu hicho hapo ni kama vile ndio kitu ambacho kimekuwa kikimtia hasira na kuongea vitu vingi sana kutokana na vile watu ambavyo wamekuwa wakiongea na wakimuona kama vile TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao hawezi kufanya chochote kile, bali ni mmoja kati ya mtu ambaye asingeweza kufanya chochote bila kupata support kutoka kwa upande wa pili, kutoka kwa upande wa DiamondPlatnumz. Na kitu hicho hapo ndicho kitu ambacho kimekuwa kimfanya TanashaDonna Oketch akiendelea kufanya kazi kwa bidii na kuamini kabisa kwamba hakuna mtu yote ambaye yeye angeweza kumfanya yeye asifanye vitu vyake kwa sababu ya maneno au kwa sababu ya quarrels za watu tofauti tofauti, bali aliamini na alisimamia katika misingi ya kuweza kufanya kazi kwa bidii na kutokusikiliza nani anasema nini na yupi anataka nini. Unajua bwana, siku zote pia kwenye mafanikio unaweza kukutana na obstacle nyingi nyingi sana, kwa sababu the way ambavyo umekuwa ukipata mafanikio yako, basi kila mmoja pia angeweza kuongea chochote kile ambacho yeye angethinki kabisa kiko sawa ama kingeweza kumpendeza yeye kutokana na akili yake yeye inavyoweza kuthinki. Lakini TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakielewa vitu gani ambavyo wamekuwa wakivifanya. Na Tanasha bwana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na respect sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimpa support kubwa sana. Lakini watu wengi pia wamekuwa hawataki kuamini kutokana na zile numbers of followers ambazo zimekuwa zikiibuka kwa upande wake, na watu wakianza kuongea vitu vingi sana kutokana na mafanikio yake, wengine wakisema kwamba ana pay ili aweze kupata viewers, lakini pia na mambo mengi sana, kitu ambacho kusema za ukweli TanashaDonna Oketch mwenyewe amekuwa akimwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia amekuwa akifanya kazi ili mradi tu ahakikishe kwamba anafika ile safari yake. So kwamba kama watu wamekuwa wakiongea, yeye amekuwa akiwacha tu wazidi kuongea. So Tanasha bwana amekuwa akionekana sometimes akimpitia DiamondPlatnumz katika Insta story yake, lakini pia katika Instagram kawaida yake, katika posti zake amekuwa sometimes pia akiweza kumpitia kutokana na vile tu ambavyo wao kama wao wameweza kuishi katika maisha fulani hivi ambayo ni ya upendo, lakini pia kujaliana sana, achana na zile conflict ambazo zingeweza kutokea baina yao. Lakini lazima unotice tu kwamba TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao waliweza kuishi kwa uzuri kabisa, na kila mmoja hiko kitu hapo anakijua na lazima akitambue kwamba DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch hakuna mtu yoyote ambaye ana tatizo na mwenzake. Na sasa hivi kilichobakia kwao tu ni kuhakikisha kwamba mtoto wao anaishi katika mazingira mazuri, lakini pia wanasapotiana hapa na pale kutokana na kazi ambazo wamekuwa wakizifanya. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa upande wa DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch, huku TanashaDonna Oketch akiendelea kupush vitu vyake, akiendelea kupush mziki wake na kuhakikisha kabisa kwamba kila kitu kinaenda sawa, kila kitu kinaenda mukide. E bwana, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho kipo, kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia? So unaweza kuandika chochote, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani hivi ambayo ni ya kistaarabu sana kuweza kufikisha ujumbe wako kwa ku drop comment yako hapo chini ya video. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.